Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mwaka 2023, tukumbushane baadhi ya matukio yalitikisa vichwa vya habari kutokana na ukubwa wake. Na matukio ni mengi sana, lakini kwa leo tutaangalia yale makubwa ambayo yalizungumziwa zaidi. Tuanze na lile la maporomoko ya matope kule Hanang. Hili ni moja kati ya matukio makubwa yaliyogonga vichwa vya habari nchini ambayo yalisababisha vifo vya zaidi ya watu 60 huku zaidi ya watu 116 wakijeruhiwa vibaya. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na serikali Disemba 5 mwaka huu ni kwamba kumeguka kwa sehemu ya mlima Hanang mkoani Manyara ambao ulikuwa na miamba dhoofu iliyonyonya maji ndiyo chanzo cha maporomoko hayo yaliyoleta maafa katika eneo hilo la Hanang. Madhara mengine yaliyotokana na maporomoko hayo ya matope ni pamoja na mamia ya wananchi kupoteza mifugo, mashamba na makazi yao kwa ujumla. Tukio la pili ni kuhusiana na vita ya Ukraine na Russia pamoja na ile ya Palestina na Israel. Haya ni miongoni mwa matukio makubwa yaliyotikisa duniani kote ambayo hadi sasa yanaendelea kuzungumziwa kutokana na madhara makubwa yaliyojitokeza ikiwemo vifo vya raia. Taarifa zinasema hadi sasa zaidi ya watu 10,000 wameuawa kutokana na vita ya Ukraine, akiwemo Mtanzania Nemes Tarimo ambaye mwili wake ulizikwa Januari 28 mwaka huu katika kijiji cha Kisieto, kata ya Msasani, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Aidha, zaidi ya watoto 500 walipoteza maisha huku zaidi ya watu 18,000 wakijeruhiwa vibaya tangu kuanza kwa vita hiyo Februari 2022. Tukihamia kwenye mgogoro kati ya Palestina na Israel, wenyewe ni wa muda mrefu kuwahi kutokea duniani na ulianza mwanzoni mwa miaka 1900 baina ya Wayahudi na Waarabu wa maeneo ambayo leo hii yako chini ya Israel na mamlaka ya kitaifa ya Palestina. Ugomvi kati ya mataifa hayo mawili umesababisha vita sita mpaka sasa na mapambano hayo bado hayajapata suluhisho. Makabiliano makubwa yalizuka Oktoba 7 mwaka huu baada ya wapiganaji wa kundi la Hamas kuanzisha mashambulio ya kushtukiza dhidi ya Israel ambapo zaidi ya watu 20,000 walipoteza maisha wakiwemo Watanzania wawili Clemence Mtenga na Joshua Mollel waliokuwa masomoni nchini Israel. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mwaka 2023 pamoja na mambo mengine umekuwa wa majonzi na simanzi kwa taifa baada ya watu mashuhuri kufariki dunia na kuacha kumbukumbu ya mambo waliofanya katika historia ya Tanzania. Vifo vya watu hao sio tu vimeacha simanzi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki zao, bali kwa taifa zima, na vimeacha somo kwa wenzao na jamii kwa ujumla kupitia uamuzi waliowahi kuifanya na aina ya maisha walioyaishi. Mei 12 mwaka 2023, waziri wa zamani wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe alifariki dunia akiwa kwenye matibabu ya homa ya kifua kwenye hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Kifo cha Membe, ambaye anatajwa kama shushushu mbobevu, mwanadiplomasia nguli na mwanasiasa makini, kiliibua majonzi kwa Watanzania wengi wakisema alikuwa na ujuzi wa kiongozi, mfano katika wizara alizosimamia na maendeleo yaliyopatikana, na kwamba alijipambanua katika kusimamia mambo mbalimbali ili kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Aprili 18 alikuwa mbunge wa Butiama mkoani Mara, Nimrod Mkono alifariki dunia akiwa nchini Marekani alikokuwa akipatiwa matibabu tangu mwaka 2018. Familia yake ilieleza kwamba Mkono alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Juni 8 mwaka huu, mfanyabiashara maarufu wa Zanzibar na mwanasiasa aliyewahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Uzini mkoa wa Kusini Unguja, Mohamed Zara alifariki dunia katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu. CCM Zanzibar ilimuelezea Raza kama kiongozi aliyelinda na kupigania chama hicho na alikuwa kada mwadilifu, mchapakazi na mzalendo mwenye maono ya maendeleo ndani ya chama na serikali. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali kwa tiketi ya CCM Francis Mtega alifariki dunia Julai mosi mwaka huu kwa ajali ya kugongwa na trekta shambani kwake wakati akiendesha pikipiki yake. Kifo cha mbunge huyo kimelitikisa bunge mwaka huu akiwa ndiye mbunge pekee aliyefariki, ambapo aliyechaguliwa kujaza nafasi yake katika jimbo la Mbarali Bahati Ndingo alisema mtangulizi wake atakumbukwa kwa namna alivyokuwa muungwana, mpole na mfuatiliaji wa shughuli mbalimbali katika kuhakikisha wananchi wake wanapata maendeleo. Kiongozi mwingine na mtu maarufu aliyefariki dunia mwaka huu ni Jecha Salum Jecha. Huyu alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar, aliyefariki dunia Julai 18 mwaka huu 2023 katika hospitali ya rufaa ya Jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam.
Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu. Jecha alipata umaarufu baada ya kufuta uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 Zanzibar, jambo ambalo si tu liliwashangaza wengi bali pia lilikuwa ni mara ya kwanza kwa matokeo ya urais kufutwa visiwani humo. Machi mosi mwaka huu, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Chadema Sylvester Masinde alifariki dunia katika hospitali ya rufaa Bugando jijini Mwanza alipokuwa akipatiwa matibabu. Masinde alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo ya wadhamini Novemba 19 mwaka 2021 akichukua nafasi ya Akado Ntangazwa ambaye pia alifariki. Oktoba 27 mwaka huu, aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Zeloth Stephen alifariki katika hospitali ya taifa Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Zeloth aliwahi kukitumikia chama na serikali katika nafasi mbalimbali ikiwemo kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma na mkuu wa mkoa wa Rukwa. Mei 14 mwaka huu, mtoto wa waziri wa zamani John Malecela, William Malecela maarufu Lemutus, ambaye alikuwa ni mmiliki wa kituo cha habari za mitandao Lemutus Superbrand, alifariki dunia baada ya kusumbuliwa na maradhi ya moyo kwa muda mrefu. Kifo kingine kilichotikisa ni kile kilichotokea usiku wa kuamkia Disemba 12 mwaka huu, ambapo tasnia ya muziki ilipata pigo kufuatia taarifa za kifo cha director maarufu wa video mbalimbali ikiwemo za wasanii wa Bongo Flava ambaye pia ni mtoto wa kwanza wa mhubiri maarufu wa Arusha wa kanisa la Ngurumo ya Upako Dr. Joe Dave, Nick Dave maarufu Nisha. Mwenyezi Mungu aendelee kuzilaza roho zao mahali pema peponi. Tukiendelea matukio mengine yaliyotikisa vichwa vya habari kwa mwaka huu 2023, tunahamia kwenye tukio la nne ambapo Juni 3 mwaka huu 2023 ndege mpya ya mizigo aina ya Boeing 767 ya shirika la ndege la Tanzania ATCL yenye uwezo wa kubeba tani 54 iliwasili nchini kwa mara ya kwanza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, na mapokezi hayo yaliongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kabla ya ndege hiyo kuwasili nchini, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alisema kukosekana kwa ndege ya mizigo toka nchini kwenda nchi za nje kulichangia ucheleweshaji wa bidhaa pamoja na kuongezeka kwa gharama za usafirishaji. Waziri Mbarawa alisema serikali iliamua kununua ndege hiyo kwa kuzingatia unafuu wake wa matumizi ya mafuta na kwamba ndege hiyo itakuwa na uwezo wa kufanya safari kwa saa 10 bila kutua kiwanja chochote. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hatuwezi kumaliza bila kutaja tukio lililomhusisha kiongozi wa dhehebu tata la Kikristo nchini Kenya, Paul Mackenzie, ambaye aliwaaminisha waumini kufunga bila kula kwa siku kadhaa ili kumwona Yesu, ambapo baadaye zaidi ya miili 100 ya watu ilikutwa imezikwa katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi. Mackenzie alijitangaza kuwa mchungaji na kuunda kanisa lake linaloitwa Good News International mwaka 2003. Aliwashauri wafuasi wake kuishi bila ya kula wala kunywa chochote mpaka wafe, akiwaaminisha kuwa watakutana na Mungu. Tukio hili liliibua hisia tofauti hadi kupelekea rais wa nchi hiyo William Ruto kuunda kikosi kazi kwa ajili ya kukagua mfumo wa kisheria na udhibiti wa kusimamia mashirika ya kidini. Hayo ni baadhi tu ya mengi yaliyogonga vichwa vya habari nchini na duniani kwa ujumla. Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama kuna tukio ambalo unaona lilistahili kuwa miongoni mwa matukio haya, usisite kuweka komenti yako hapo chini ili na wengine waweze kulifahamu. Asante kwa muda wako. Naitwa Anna Potnas, nikutakie sikukuu njema na mwaka mpya ulio mwema na mafanikio tele.